بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الحمد لله, shukura Mujitu subhanahu wa ta'ala. Katika makumbusho yetu leo ni tarafu ya mezi wa Shaabani, madha fi shahri Shaaban, imoni amba iturushireni yasi ishtakhadruhtalla ibra katika mezi wa Shaabani. Ziko zintu siturushiro ni muhimu sikiwa, na ziko zintu huturuko hata isa nasi husulwakhtalla ibra. Katika zintu siturushiro wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni tarikhi yitu lazima Waislamu sikiwa, ni kuwa tahwilu alqibla. Mtume sallallahu alayhi wasallam mudai waliko Maka waliko hata Mayahudi wengine chimererisha wachimije kwawe diniyo na kurasha yitu qiblayo na kurekera Baitul Maqdis na kurekero. Isa tena Mtume sallallahu alayhi wasallam mudai waliko Maka, Mtume sallallahu alayhi wasallam khadira kurekera qibla Kaaba na chirekera pande la Baitul Maqdis chizirekera mbilize. Isa mudai waliko gurilo enzero Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam isa waliko nakhpenda kuwaye na kurekera Alkaaba na kurekero qibla. Isa Mujitu mambire katika Qur'ani: qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Chinakuona kwawe nakhpeka peka mato kuzimu kwawe na kulinda wahi nakhpenda nakhtamana kwasi chikhurekeze Baitul Maqdisi. Fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, rekeza usowo Masjid al-Haram yo mukarkasala kambilowa wagadishire warekere. Nataisa Madina wiko Masjid al-Qiblataini, wiko msikiti wa qibla mbili, waliko sala yanziza ka qibla ya Baitul Maqdis chimaliza ibadilishire igadilishire ilekela al-Kaaba ilekela isa. Fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma takunu fawallu wujuhakum shatrah. Mahalani ntakuwako duniani umma Mtume sallallahu alaihi wasallam qibla yao wafanyiriza ka kulekela al-Kaaba, na hiyo iturushire katika mezi mkulu wa Shaabani. Chimara chintu cha pili shiturushiro ni kwa aya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaeletelela Mujitu na maambiro: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na malaika we wote maana wanamsallam Mtume sallallahu alaihi wasallam, eni wani ni wantu ni mamini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mamini wa Mujitu, ya ayyuhalladhina amanu ni mamini wa Mujitu na mtume we, sallu alayhi, nani msalleni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasallimu taslima, ha mtume ni salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hii aya kama iya ifurahishize zaidi na sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hulawangana mahala tatu. Inna Allaha, Mujitu subhanahu wa ta'ala, salaye ni kuwaye Mujitu subhanahu wa ta'ala nimeshikiliza rahma kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malaika sala yao ni istighfara, wanamnombea Mtume sallallahu alaihi wasallam istighfara kwa wingi, na nasi wantu waumini insha Allah ni kuwasichi namnombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yitu ni dua, ni dua kumnombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ya Rabbi salli alaihi wasallam, ni dua. Isa hiyo ni ya pili iturushiro. Chintu cha tatu muhimu huturuko katika mezi mkulu wa Shaabani ni tarikhi 15 masku na kingilo 16. Masku ayo Mujitu subhanahu wa ta'ala hishkiza rahma ziningi zaidi, huwarangala watana weke ito ya rahma, Huwaghafirila, fayaghfiru lilmustaghfirin, inna Allaha yandhuru ila ibadihi. Masiku kama ayo ya Mujitu warangala watanawe, fayaghfiru lilmustaghfirina, huwasameha waje wanakusuzuko msamaha, kulombo msamaha ka Mujitu wasameha. Wayadau ahlu lhiqdi kama hum, wantu wenye mihiqdi, wenye mibushi, wala niro katikao, awo hulatowa mpaka washpatana. Na hadithi ingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi tuftahu abwabu ljanna yauma alithnaini walkhamisi, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi milango ya rahma, milango ya janna Mujitu kufungura, hadi fayughfaru likulli muslimin la yushriku billahi shay'a, hadi kila Islamu hamshiriki Mujitu, Mujitu mghafirila dhambize ka rahmaye, illa wantu wanayo mibushi wala niro katikao watindikeno wanakahatano, au huadasi waghafirileni, warindeni mpaka wachiruda, wachisamehana, ndio wataghafiriliwa dhambi zao. Isa Sayyidatina Aisha hadithi yaipokero hadire kwa tarafu ya saumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanyo mezi kama uyu na wanazioni na wantu wema ibada gani zao washifanyo za sishtakhadru kutalla ibra na sikhpata thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Sayyidatina Aisha adire Mtume sallallahu alaihi wasallam shifunga Ramadhani nzima, so Shaabani nzima, na yingine shifunga illa qalilan, illa habu mutu chilato. Na aliko hadithi ingine pokela na Sayyidina Usama ibn Zaid radiyallahu anhum, hadire qultu ya Rasulallah, ewe Mtume Mujitu, Sayyidina Usama na kwado anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambile sikuona we kufunga mezi kamili, maanaye katika mezi mingine illa Shaabani. Mambile faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhaka shahrun, oyo ni mezi, ni wantu ghafilika na amali, kufanya amali nao imo katika Rajabu na Ramadhani. Rajabu ni moi katika mezi mitukufu na al-ashhur al-hurum, na Ramadhani ni katika mezi wenye daraja nkulu. Shaabani imo kati na kati, isa wantu ghafilika kumaabudira Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya kandra ni iyo yami humaabudira Mujitu kawingi. Hadire ya pili, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal. Iyi ni muhimu zaidi, shifungule mashikiro yetu kaza sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ni mezi amali za madamu huwa zinakhtukulowa ila rabbil alamina, zaifanyizo maka mzimawe huwa zinakhpelekwa ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, hadi hupenda kwami amalia inapelekwa ka Mujitu subhanahu wa ta'ala hali minimo karka saumu. Chiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mujitu maghfirle dhambize spisiro na dhambize zinakuyo na wakanda takingio katika janna ndiye Mtume mwenye shafaa. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaye hupenda amalize khpelekwa ka Mujitu hali yumo katika ibada. Kaifa minawe lazima kilima kama iya nawe muntu hata chikhuza chidadharata nawe khufunga hada uhibbu an yurfaa amali wa ana saimun, minami hupenda amaliza zinaenda ka Mujitu, muda inakhpelekwa amaliza za maka mzima we tangu Ramadhani yawe funziro makayana, Lailatul Qadri, sala zo za tarawehe, zaka zawe tomero, sadaka, wantu maskini wawe futurishizo, mayatima wawe wasaidiro, kila khairati, hija yawe enzero, kila khairati zawe fanyizo, na ziwovu limi jisawe lutumilo mahala mbovu, yawe hamatilo wantu, yawe tanzilo wantu, wanafakhi wawe kodhero, sala zawe zidhiishizo, sala ya fijiri yawe hidarawo, zote zitakhtukulowa zinakhpelekowa ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena ni muhimu kwa umo katika ibada ya saumu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, upendo zaidi la Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu hufungo siku moi tu kumera radhi za Mujitu, Mujitu humfanya baidi na mulo miaka 70, minendo wa miaka 70. Isa chihadire katika sababu za muntu kufanya ibada ningi na kuwaye na kufunga katika mezi kama uya, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ni mezi wa wantu ghafiriko na ibada. Mezi kama uya, Na muntu muda wantu ghafili kuna ibada ya mujitu ishfanya upata ajiri ningi. Kama mfano sala ya fijiri ina ajiri ningi zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adi man salla albardaini dakhala aljanna, muntu sala sala ya alasri ka jamaa na sala ya fijiri dakhala aljanna, hadire takingira katika janna. Kakhsani ni wakati wa ikhlasi, ni wakati wantu wingi wanakuona we nakendo magharibi misikitini wantu wote nakiingira weta kujera takanta barzani, lakini kwawe na kuondoka na kulata numba yo na kulata burangeti zo na kulandirani mara mibarafu mara bardi na kendra ka uso mujitu na kumera radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Na sala ya pili wantu mashughuli kazi zao, mara na kutawana skola, mara nafakata kazini, mara na kuije, kwawe fanyize wakati na kenda maabudira mujitu. Wakati oyo wantu ghafilika wingi hawa maabudiri mujitu. Wakati kama oya ina ajiri nyingi zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mezi kama uya una ajiri nyingi zaidi, na ni mezi muntu usulu tahadhara khtia kuwaye maana amalize za maka mzimawe zinakhpelekuwa ka mujitu subhanahu wa ta'ala. Itakuwai haliyo sala zo ziwerei, sabata ruhuyo, saumu zo ziwerei, haliyo we na jirani zo iwerei, haliyo we na mukewa mona mubliwo iwerei, haliyo we na mujitu katikinu ni jisai, somu kama funziro, masku salatu leili kama ondoshero, sadaka wantu maskini kama warahmero, karka maka umzimawe chiwawe na kuza ruhuyo, chintu gani chimo muhimu chami mfanyizo china kendro karka ripoti ya ka mujitu subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni chintu gani? Langala wantu kamu makaya na Ramadhani chwaliko nawo, maka unta wako waendelele katika rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala ifililile. Isa lazima chidadharate chwa mujitu subhanahu wa ta'ala shpere tawfiki chinakhkoma Ramadhani. Isa basi ni wakati wa muntu kuwai kudarbisha ruhuye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire hadithi yadire Rajabu shahrullah, hadire mezi wa Rajabu ni mezi wa mujitu subhanahu wa ta'ala, waye mkirimiro Mtume sallallahu alaihi wasallam peshero Baitul Maqdisi na Israel na Miraji, na ni mezi mtukufu wa mujitu subhanahu wa ta'ala una daraja. Na Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam Shaabanu shahri, na mezi wa Shaabani ni mezi wa kakhsani ni moi karka ije ni aya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mujitu mshikirizo, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Wanazuoni wadire ni kasababu hii wantu wote na malaika na mujitu subhanahu wa ta'ala wantu amurila kwao kumsalila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni muhimu muntu kwaye na wa Ramadhanu shahri, na Ramadhani hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mezi wa ummatia, ni wao kuvuna kwao wanakhpata izo amali Lailatul Qadri siku moja ka miaka 83 na zaidi, kwao wanakulatoa huri na amulo Qur'ani shikhadara soma ajiri zeni ningi, chondoka salatu leili ajiri zeni ningi, chisala sunna ajiri zeni ningi, chirahma masakini ajiri zeni ningi. Ummatiwa ni mudawo huzoro wakati kama oya. Isa wanazioni wahadire kawe nakhpata kuliwana mezi wa Ramadhani, mezi wa Rajabu ni mezi wa wantu harumundra, mezi wa Shaabani ni mundra oyo mudawo hunesho, mezi wa Ramadhani ni mudawo matundra ya walawililo hutirango matundra yao. Lazima muntu nasula khupata daraja, muntu nasula khutakabalu amali ze jisa sura, muntu nasula khupata amali ningi ajirize ni ka Rajabu kwaye na kanza na Shaabani isa na Ramadhani kwaye ingile uko tayari. Wanazioni wantu wema hata duka zao hata kazi zao washifunga ishikoma mezi wa Shaabani kwao wanakhtayarisha ruhu zao katika mezi wa Ramadhani. Isa tena Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire katika hadithi za Mtume wantu mara ntatu amali zao hupekwa ka mujitu subhanahu wa ta'ala, ziko za kila munti, ziko za kila wiki, ziko za kila maka mara moi. Isa za Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire yataaqabuna fikum malaika billayli wa malaikatun binnahar, hadire malaika hubadilana masku na wingine munti. Di wayajtamiuna fi salati alfajri wa salati alasri. Isa hadire wote hudirkamana mudawo na kubadilano katika salatu alfajri wa salatu alasri. Hadire na salatu alasri hubadilana, awa wa ilo hata watakuwa fijiri watakulinda ta asri.
Numaki na asri atakulinda wengine atakuyo hata fijiri. Hadire thumma ya'ruju alladhina batu fikum, hadire awaje walero apo waliko nani, maana Yesu walero waliko nani, waliko hadire watakuvuka kama Mujitu subhanahu wa ta'ala baada ya salatu alfajr watakuvuka, awaje waliko asri ya fajri watakuvuka. Fayasaluhum rabbuhum, Mujitu takuwauza, wa huwa a'lamu bihim, hali na iwo kila chintu, kaifa taraktum ibadi, watanawa ni walasire ka hali gani? Fayaquluna taraknahum wa hum yusallun, moja walasire hali wanakhsalo fijiri moja, wa atainahum, na mudasicho ililo la pili, wahum yusalluna, chadirkilile hali wanakhsalo chiwawe husalli fijiri, kila muntu husalli na usugani wawe kenda ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, hali darawilo sala ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ya khamurilo hananko adiri ino adhabu muntu hasalli, fawailun lilmusallina, logani ya adhabu da wantu sallu alladhina hum an salatihim sahun, hudarawo hawasalli ka waktiwe. Na kila la pili itakuwa haliyo muda kila muntu ripotiyo inakhpelekwa ka Mujitu uzaruhuyo mi salatul fajri ripoti gani hupelekwa ka Mujitu yaka mi malaika awa humambilani Mujitu tarafu ya na salatul asri kila fijiri na la pili miyo anakhpelekwa Mujitu mi inakhpelekelewa habari gani zaka. Hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hadire hafidhani sala ntanoze na as-salatu al-wusta wanazuoni hadire ni salatu al-asri na wa Qur'an al-fajri, Mujitu hadire sala ya fijiri, inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, Qur'an ya fijiri hushuhudiliwa na malaika wingi watakhtomoro ushahidi siku ya kiyama, na huyo maana huwa awaji wa fijiri wako wakalintotangula pili tafijiri au hudirkamana na wala pili wote hudirkamana apo muda hubadila no. Muhimu muntu kwawo anakupeleka ripoti yako sura ya pili. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire Sayyidina Usama ibn Zaid rahmatullahi alayhi hadire mambile radiyallahu anhu hadire mambile Mtume sallallahu alayhi wasallam we hukuwena hufunga Jumatatu na Alhamisi. Mambile kwa sababu gani? Mambile siku hizo mbili ni siku amali za watu katika wiki, siku hizo mbili hupelekwa kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa ana uhibbu an yu'rada amali wa ana saimun, hade mina hupenda kwa amali ya muda ipeshela ka Mujitu hali mina fungo. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam adire muntu akhiri zaidi alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, hadire muntu mwenye akhiri zaidi ni muntu husabatu ruhuye na hufanya amali na kudarbatiro baada ya mauti, siku ya itakingo kabrini katika minza, siku ya itakuwa yepeke wana wamlasile mukewe ntako naye ama mubliwe ntako naye tila yepeke katika kabri na kudarbatira siku hiyo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, hadire na katika chiwo icho cha takhpelekwa ka Mujitu iyo habari na ripoti itakuwa inakhpelekwa katika mwezi wa Shaabani. Mujitu ade wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, adire zote chihaba na shukuru zote zandishila katika chiwo icho. Hata katika Suratul Kahfi hadire wantu siku ya kiyama tukuhada qalu ya wailana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ni jisai shala yitusi ni jisai maana chiwo ichi hachilati jawabu tashqadara wala ikulu illa ahsaha, ukowata hii ripoti hiandika. Chimaliza Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, muntu takhfanyo hata khadri ya shtungu tu ya chintu cha mato achiwoni chiwa nda khairi takudirkamana nazo mbele za Mujitu. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, na muntu takhfanyo jawabu za shari takudirkamana na Mujitu naye zibukuni kake chandishila. Isa tena ni muhimu kuwawe nakhtarabalani na mojo isa hisi chiwocho manzini shipeleshela mutashipelekuwa dilani katika mwezi wa Shaabani lazima kudirka kuleta toba kawingi, chiwawe na kuja haramu kureptama, chiwawe ni ansi kamzele wo kureptama, chiwawe ni muntu na jirani yo na ziwovu naye kureptama, Kwawe nakhtirania khfanya sala zontano kizihafidha, chiwawe ziko zaka na kuilowa khtomora, chiwawe ntu kenda hija nawe na uwezo kendra ha lazima khtirania kudadharata kwawe na kendra. Ndiyo siku ya Kiyama Mujitu adile wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila moi maana ishtamtira shingoni kake chiwo chaye fanyizo amalie, wa nukhriju lahu, ishtamtomolela ishtamnetira kila chintu chandishila, yauma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, chiko apo iqra kitabaka, takambilwa soma chiwocho kila chintu, wawe mkodhero, wawe mhameto, wawe mtanziro, dhulmu zawe fanyizo, mudawe maskuwo wantu walelo na manso Mujitu matowe na kutumikilo kulanga zintu ziwovu, limilo na kukodhero na kuhamato Islamu na kufanyo zote zintu ziwovu. Iqra kitabak, takambilwa soma chiwocho na hali jahannamu siyo tu iko mbeleyo. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, hutosha we menewe khsabata ruhuyo apo kwawe na kurangala ndio husulo maadamu kudirka khsabata ruhuye duniani chiwawe na kufanya taksiri na kufanya chintu chachinamridhisha Mujitu kudirka kweta toba kakhsa mara moja chingira kabrini takukhadiri kweta toba amaliyo itindishire chibuku chufunzila hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala. Man ihtada, muntu takurongoko takudadharato, fa innama yahtadi linafsihi, tunamnongokera Mujitu wala tunamsalila Mujitu wala tunamfungira Mujitu na kufungira ruhuyo kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire fa innama yahtadi linafsihi, takuwarongokele ruhuye na takuliwano ndiye. Hadire wa man dalla, na uje takuwa potero, fa innama yadillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra, Mujitu hadi siku ya Kiyama taku muntu tamtukulo menziwe madhambiye, kila moi takuwa nakhtukura kaye menewe chidirke chirude ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, chirete toba ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, chinamnomba Mujitu nashpa afia moja nashtila baraka katika mwezi wa Shaabani, nashpa tawfiki ya kufanya amali za khairi, stamridhisha Mujitu subhanahu wa ta'ala, stakishfanyirizo sababu kupata radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, na moja nashikomeza Ramadhani hali si china afia, china khadiro kufunga, china khadiro kila khairati ziko na kila thawabu ziko kwa si china khpata kwa si nasi china khtilowa katika waji wantu takhpata Lailatul Qadri. Moja chisamehe dunia na akhira, numba zitu zimakurba moja ondora, wana witu moja shitosishirize, wenye maradhi Mujitu na paafia, muke na mubliwe mudibu moja watile mahaba katikao, wazere witu wafire Mujitu na warehemu, awaje kuhayi Mujitu na paafia. Nasi muda siku yitu itakuwa ikomero kuondoka katika duniani, Mujitu nashpa husnul khatima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.